Ili kuzuia na kukabili visa vya utovu wa nidhamu na mimba za mapema kwa watoto wa kike, shirika moja lisilo la kiserikali limeanzisha mpango wa kuwapa mafunzo ya taaluma mbalimbali watoto wa kike ambao ni mayatima na waliopata ujauzito wa mapema ili kukabili visa hivyo. Makala haya maalum yaliandaliwa na mwanahabari wetu wa kaunti ya Trans Nzoia, George Etyang.
Ili kukabili na kuzuia visa vya utovu wa nidhamu na mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike, kundi moja lisilo la kiserikali la Kenya Threefold Guide lililoko Maili 3 kaunti ya Trans Nzoia limeanzisha mpango wa kuwapa mafunzo ya taaluma mbalimbali watoto wa kike, hatua ambayo inanuia kuwawezesha kupata maarifa ya kujikimu kimaisha. Tunapowasili katika jumba hili tunamkuta msimamizi wa mpango huu Christine Barasa akiwa katika harakati za kuandaa wanafunzi hawa ili waweze kupata mafunzo ya taaluma mbalimbali. Kulingana na Bi Barasa, mpango huu unanuia kuwawezesha watoto wa kike kupata maarifa kuhusu taaluma mbalimbali, hatua ambayo inasema kwamba itawasaidia pakubwa kwa maisha yao ya baadaye.
Our project is to empower girls to achieve their potential, to exploit their potential. We are offering skills. The skills we offer here are tailoring, knitting, handcrafts. As you have seen, the girls are making mats. We are also doing dressmaking, and we hope to do many other things like food and nutrition, girl child and counseling, and girl guiding, which is our core responsibility, which we do mentor.
Kando na kuwapa mafunzo watoto hao wa kike, Bi Christine anasema wao huwawezesha watoto hawa kuwa na umuhimu katika jamii.
Besides mentoring the girls and training them in skills, we also empower the girls to do community service, be useful in their community, be helpful and impacting good change in their community.
Wengi wa watoto walio hapa ni wale ambao walipata ujauzito wa mapema, huku baadhi yao wakiwa mayatima.
We mostly deal with girls who have dropped out of school, and most of them have dropped because they became pregnant, because they lacked fees, or something happened in between and were not able to continue with their examination or with their education. We offer them skills so that they can be self-reliant and get real money that is useful to them, and so that they are self-reliant. Like now, we have our children from Great Mercy. Great Mercy is a school as well as an orphanage. And now that exams are going on, the children are not allowed to be in the school. Some of them have been picked from the streets, others are totally orphaned, and therefore they didn't have anywhere else to go. So we are having them here till their body as well as learning skills. And now they are happy here because they have a change of the environment. So most of these girls, like in the Great Mercy, as you've seen, there's one girl who has been entrance is a student in Form 2.
Licha ya mpango huu kuwa ya umuhimu katika jamii, Bi Christine anasema kwamba jumba ambalo wanatumia wanalipa kodi kila mwaka, na hivyo imekuwa changamoto kubwa kwao kulipa kodi hiyo, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kufanikisha mpango huu.
This space, we are renting it. We are actually renting the space, and it is overwhelming on our side because we need to buy materials for training and then for income generation, as well as pay the teachers. But all the teachers that we have, they are just volunteers because they are not able to pay the teachers. And what happens is that when those who come and they are supposed to be paid, further to the turnover is very high because they are not volunteers like ourselves. And that is a big challenge. So if you can get somebody or some organization to support us on rent and training material, as well as paying the teachers, we shall be glad.
Because we are actually doing community service and we are volunteers, we don't pay ourselves. So members volunteer to come on several on certain days and to offer their hours and time. And this has helped have production of what we have seen.
Sasa Bi Barasa anatoa wito kwa wazazi kuwaleta watoto wa kike waliosalia nyumbani ili kupata mafunzo itakayosaidia katika kituo hiki.
We have very many children at home, the girls. So we are expecting, encouraging the parents to bring the children to the center so that they can learn skills, especially the CBC. The CBC is a hands-on skill oriented, and we expect that the children, once they are here, they can learn something. But the girl we have seen is making mat is what 200. She's the one who has got the letters. She's the one who was shot first, and she has become a trainer of the PS. And that is good because they are learning from each other. We intend to add skills like hairdressing and computer.
Katika kituo hiki tunakutana na Mary Mukhwana ambaye ni mwanafunzi katika kituo hiki na ambaye ana mtoto, lakini licha ya hayo anasema kwamba mpango huu umekuwa manufaa kwake.
Nilikuja nilifunga shule nikakuja hapa kujifunza kusoma, kushona mat, kujifunza vitu mingi tu, kushona bag, nguo, na niko na mtoto nahitaji support. Mimi ushauri nawaambia tu wasikate tamaa, waendelee tu kusoma. Kama mimi niko hapa hivi na sikukata tamaa, niliendelea tu kusoma mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Hata nimefurahi kufika hapa kusomea hapa kufanya shughuli nimefanya.
Baadhi ya wanafunzi katika shule hii tuliosema nao walikuwa na haya ya kusema.
I love my group. I insist I make mats constantly. I insist parents to let the children school. Wazazi ambao wenye watoto wao wako nyumbani, ningependa kuambia wasiache watoto wakikaa nyumbani wakihangaika kwa barabara. Hata wazazi pia wakaweza kuleta watoto kujifunza hapa hivi itawasaidia kwa maisha yao. Wanapomaliza shule, kama hawajapata kazi, kama bado hawajapata kazi zao, wanaweza kuwa wanakumbuka walijifunza kitu, na hiyo kitu itawasaidia kwa maisha yao, watahangaika, watakuwa wanajisaidia kupata pesa zao hata bila kazi za kuajiriwa.
Ni mpango unaonuia kuimarisha na kukuza talanta miongoni mwa watoto wa kike katika jamii, huku wito ukitolewa kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawaleta wanao katika chuo hiki ili kuweza kukuza talanta miongoni mwao. George Etyang, makala maalum katika kaunti ya Trans Nzoia.
Makala mazuri hayo kutoka kwa mwanahabari wetu George Etyang. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila ni kutamatisha na kufunga jamvi hili la Mwale wa Imani adhuhuri hii, na kutakia utazamaji mwema na nakutakia pia mchana mwema. Kumbuka jina langu ni Barasa Saenyi na mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Phyllis Mirikwa Arunga. Kwa heri.